Bismillahi wadudi, kwa jina lako nianzie, mbele yako na sujudi, Allah nikuhimidie. Ninainua aidi ya tata tutatulie, twaomba utukidhie, ewe Mola maujudi.
Kupitia kauli za kwenye vikao na mikutano yao, walidiriki kusema kwamba kwani wale wanafaa hata kuuawa, na ikiwezekana kuuawa kwenyewe hata kwa kuchinjwa, na yeyote atakayeweza kufanya kitendo hiki basi ataingia moja kwa moja peponi. Baada ya kauli hizi zilianza kufanya kazi. Kwanza, Mzee Namwete kwa sasa amefariki, na tangia amefariki ana miaka kama 12 mpaka leo. Aliwaacha watoto 11 baada ya kufariki kwake. Na katika watoto 11, watoto 7 walijiunga na Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, nikiwemo na mimi mwenyewe. Watoto 4 ndio hawakujiunga na Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Lakini katika watoto hawa 7, watoto 4 ambao walijiunga na Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya walikuwa chini ya malezi ya Mzee Ahmad Sudi Namwete katika kipindi kile. Mmoja wa watoto hawa ikiwa ni pamoja na mimi mwenyewe. Ningependa sasa nizungumzie historia fupi ya watoto 4 ambao walikuwepo katika kipindi chake cha maisha ndani ya jamaati. Watoto hao mmoja wapo ni kaka yetu mmoja anaitwa Sudi Ahmad Sudi Namwete. Aliweza kuondoka siku moja na wenzake ambao walimshawishi kwenda kucheza huko mtaani. Alipokwenda huko kucheza pale kwenye michezo, wakakutwa na kijana mmoja anaitwa Saidi Namkuna. Yule Saidi alipomuona yule akasema, hawa si ndio tunawatafuta hawa makadiani hawa. Tumeambiwa hawa ukiwaua unaingia peponi moja kwa moja. Alichukua kisu pale pale, alianza kumfukuza yule kakaangu Sudi Ahmad Sudi Namwete. Alimkimbiza, alimkimbiza, baadaye akaamua kama vile kaka anataka kukimbia kwenda huku, aliposema arudi huku aje huku, bahati mbaya akaanguka. Yule alivyokuja pale sasa akamchoma kisu. Kile kisu kusudio lake hasa alikuwa anataka amchome kwenye mbavu, lakini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu alimchoma chini ya mbavu, kama unakuja usawa wa kiuno. Alimchoma pale, yule akajua kabisa kwamba ameshamaliza kazi, kwa sababu pale alipochoma ni tumboni. Alitoka pale anakimbia. Alipiga sana kelele pale. Akajivuta anakuja nyumbani. Baba alipomuona, vipi, kajieleza, nimechomwa kisu na Saidi Namkuna. Baba alichokifanya hakuchukua hatua yoyote. Aliamua kumchukua kaka yetu akamkimbiza pale zahanati. Alipata huduma zilizokuwa mzuri kweli, pamoja na kushono kwenye eneo lile. Bahati mzuri kidonda kile hakikumsumbua, kilipona. Lakini hali kadhalika haikuishia huko. Tulikuwa naye pia kaka yetu mwingine ambaye kwa sasa amefariki, anaitwa Rajabu Ahmadi Sudi Namwete.
Yeye naye alikwenda mtaani kucheza na wenzake. Wale wenzake kumbe walimchukua hapa kwenda kule kwa ajili ya kumfanyia kitendo kibaya, na walikuwa wamemzidi kidogo kiumri. Walipofika kule kwenye maeneo ya mchezo ambayo alikuwa anakusudia kucheza, kulikuwa na shimo eneo fulani hivi. Wakamkamata wakamtumbukiza kwenye lile shimo, wakaanza kumfukia akiwa mzima, kaanza kupiga kelele. Lakini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya watu waliweza kuona lile tukio. Kwa huruma yao, mmoja alitoka anakimbia akaja mpaka pale nyumbani, lakini alitumia njia ambazo si za kujulikana na watu wengine, kwa sababu alihofia kwamba wale watu, kwa sababu wameandaliwa kutengenezewa uhadui, nikienda moja kwa moja dhahiri nikajitokeza kueleza hili jambo, naweza nikadhuriwa hata mimi. Kwa hiyo aliweza kutoka kiujanja mpaka kufika pale nyumbani, akamuita mzee ndani, akamwambia, mzee, kimbia haraka sana, nenda kwenye eneo fulani, mwanao muda wote wanaweza kumuua, ametumbukizwa shimoni na wanamfukia. Baba alitoka pale akiwa anakimbia mpaka kufika eneo lile. Kweli bahati mzuri akuta wale vijana wanashughulika kumfukia. Alipomwona mzee, wale wakakimbia. Baba akamtoa yule kaka yetu kuja naye nyumbani. Lakini pia tukio hilo halikuishia hapo. Tulikuwa naye pia kaka yetu mmoja anaitwa Hamza Ahmadi Sudi na Mwete, ambaye naye pia amefariki. Siku moja baada ya kurudi shuleni, ambadili uniformu yake, akatoka kaenda mtaani kwenda kucheza na wenzake. Kule alikokuwa anacheza, kuna kijana mmoja naye pia alipofika maeneo yale, kwa sababu kipindi hicho wale ndugu zetu walikuwa wanatembea na silaha kabisa, wakiwa wanatusaka tukitoka pale nyumbani kuingia mtaani kidogo wanatufuata. Kwa hiyo huyo kaka yetu Hamza Ahmad Sudi na Mwete alipokwenda kule mtaani kwenda kucheza na wenzake, akaenda kijana mmoja anaitwa Rajabu Kauye. Alipofika kule naye pia alisema vile vile kwamba hawa watu ndio wale ambao sisi tumeambiwa kama tukiwaua wale tunaingia peponi. Kwa hiyo leo ni halali yangu kuchinja. Basi alitoka pale akiwa anakimbia kufika yule kakaangu wakati anataka kimbie tu, alizidiwa na nguvu, alizidiwa na spidi. Yule akafika pale akamkamata. Katika kumkamata tu kamuinamisha shingo, akamkata kisu usawa wa shingo hapo. Kwa kapiga kelele pale, watoka pale anakimbia safari. Ametoka pale kaka akiwa anakimbia ameshika kwenye lile eneo ambalo tayari ameshakatwa kisu. Kufika pale nyumbani, bahati mzuri amemkuta baba yetu. Vipi kumweleza? Kutoa mkono, kidonda kinatisha. Alikimbizwa pia kwenye zahanati ile na baadaye akafikishwa Mahuta kwa ajili ya kwenda kufanya matibabu zaidi. Alishonwa kamba 5 shingoni hapa. Lakini aliuguzwa kile kidonda, bahati mzuri mpaka kilipopona. Lakini hali kadhalika hawakuishia huko. Mimi mwenyewe siku moja, wakati pia nimerudi shule pia, nimefika pale nyumbani, wakanituma kuenda sokoni kununua mahitaji ya pale nyumbani. Kwa hiyo kwenye kijia ambacho nimepita, nimewakuta vijana fulani ambao walikuwa wamenizidi kiumri wakiwa wanacheza pale. Waliponiona wakanisubiri tu nisogee pale. Nilipokaribia tu wakatoka pale wakanikimbilia. Wakasema muue, muue, muue. Sasa nilipotoka pale mimi nikawa nakimbia, kulikuwa pana mwembe. Nikawa nazunguka kwenye ule mwembe sasa. Natafuta namna ya kuweza nitoke pale katika namna fulani. Lakini nilikimbia, bahati mbaya nikaanguka. Basi yule kijana alikuja naye pia akachoma kile kisu. Sasa wakati anataka chome kisu usawa wa mgongo, nikawa kama nimejivuta, kile kisu kikaja kikachoma kwenye paja kwa nyuma huko. Basi nikapiga kelele sana pale. Yule alivyoona vile sasa akaamua kukimbia na wale wenzake. Huyo kijana anaitwa Maarufu wa Juma, ndio alinichoma hicho kisu. Kwa hiyo baada ya mimi Kupata jeraha lile, nilijivuta pale mpaka kufika nyumbani nikiwa ninalia. Vipi, nikawaeleza mzee kucheki hali nilionayo, akanibeba pale begani kunikimbiza kwenye ile zahanati. Bahati mzuri sikushonwa kulingana na namna kidonda kilivyokawa. Kiligandikwa mpaka baadaye kiliweza kupona. Kutoka pale mzee alijaribu kutoa nasaha za namna sisi tunavyotakiwa kuishi na ile jamii pale, pamoja na utoto ambao tuliokawa nao, lakini kwa yale tuliyoyaona tulithibitisha kama ni kweli tusipokuwa makini tunaweza tukapoteza maisha. Kwa tulishika nasaha ya mzee, tukawa tunaishi pale kwa tahadhari sana. Lakini matukio haya yote yaliyokuja kutokea, mzee hakuna hata tukio moja lililothubutu kuenda kuripoti serikalini, hata kwenye ngazi ya kijiji hakuweza kufanya hivyo. Lakini kwenye vile vikao ambavyo tulivyokuwa tunavifanya, alivyokawa anatupatia nasaha, alitueleza njia tu mbadala ambayo sisi tunaweza tukapata msaada wa kunusurika na haya matukio, ni kumuomba sana Mwenyezi Mungu kwa kushiriki ibada mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kauli ile mzee, tuliweza kuswali sana sala ya tahajjudi karibu kila mara, tukiwa tunamlilia Mwenyezi Mungu aweze kutunusuru na ile hali na kutuletea amani katika familia yetu. Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, maombi yaliweza kupokelewa na yalianza kufanya kazi. Mahusiano, wale watu wenyewe walifika mahala wakaona kwamba kwa matukio pia tunayoyafanya bado si jambo jema ambalo tunalifanya. Baadhi yao walionyesha kuanza kuionyesha huruma kwetu na wakaanza kurudisha mahusiano. Tukajua kwamba maombi yetu tunayoyafanya kupitia katika sala mbalimbali, Mwenyezi Mungu ameanza kuleta msaada. Lakini pia tuliweza kuendelea na hali kama ile. Wale ndugu zetu wote ambao wamefanya matukio yale, mpaka sasa hivi hakuna ambaye anayeweza kuwa na maisha yaliyokuwa sawa sawa. Hawana utulivu katika maisha yao. Kwa yule ndugu ambaye alimchoma kisu kaka yetu Sudi, naye pia mpaka sasa hivi ninazungumza amehama pale nyumbani, anaishi mtaani huko mwisho, lakini hali pia naye pia mazingira ya kiuchumi haiko sawa sawa. Lakini imefika mahala hana mahusiano yaliyokuwa sawa sawa na ndugu zake, kuonesha zipo dalili za wao kupata adhabu kupitia katika matukio ambayo wameyafanya dhidi yetu. Lakini haya sisi tunayeona ambao ni wanajumuiya ndio tunatambua kwamba lile jambo linatokea kwa yule mtu kwa sababu hasa ya tukio baya ambalo aliweza kulifanya katika familia yetu. Lakini hali kadhalika yule ambaye aliweza kumkata kisu kaka yetu mwingine Hamza, hapa ninapozungumzia kwanza ni mlevi wa kutupwa, lakini ni mtu ambaye hana hata mke na familia haiko nayo pamoja. Kazi yake ni kushinda vilabuni kila siku. Lakini hali kadhalika yule ambaye mimi alinichoma kisu maarufu Wajuma, maisha yake ni ya kawaida, lakini matatizo anayoyapata, juzi tu ameweza kukimbia kwa kashfa ya kwamba ameweza kufanya kitendo kibaya cha kumlawiti mtoto wa mkewe, akatafutwa na polisi na amekimbia. Hapa ninavyozungumza pale kijijini hayupo. Lakini aliweza kushirikiana na jambo hili kwenye tukio lile na kaka yake, ambaye kaka yake mpaka leo yuko gerezani kwa kosa la kumbaka mtoto mmoja pale pale nyumbani. Amepata kifungo cha miaka 30.
Huyu maarufu Juma kabla hajakimbia kwenye tukio hili la pale nyumbani, pia aliwahi kutoka akaenda kuishi Dar es Salaam. Na kule Dar es Salaam wakati anaishi alifanya kitendo cha kumbaka mtoto wa mwanajeshi mmoja hivi. Katika kutafutwa kule akakimbia, akakimbilia nyumbani. Nako pia akafanya kitendo kama kile alichokifanya kule. Nako pia akakimbia, akakimbilia kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo haya ni matatizo, ni changamoto ambazo zimewakuta wale ndugu zetu wote ambao waliweza kufanya vitendo vibaya katika familia yetu. Lakini sisi ndani ya familia yetu tunatambua kwamba matukio haya yote yanayowakuta wale watu inawezekana ni msaada wa Mwenyezi Mungu kupitia katika maombi yetu. Lakini pia Mzee Namwete kwa sasa amefariki kama nilivyosema. Sisi kama familia yake ambayo tumebaki pale nyumbani tumejifunza mengi sana kupitia katika malezi yake Mzee Namwete. Moja ya mambo ambayo tumejifunza ikiwa ni pamoja na yale ambayo tumeyaona tukiwa tunanyanyasika na baadhi ya ndugu zetu wasiokuwa Ahmadiyya. Lakini Mwenyezi Mungu kwa kutafuta msaada wa kujinusuru na yale, akafanya sana ibada kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kumuepusha na zile changamoto, aweze kumnusuru na zile shari. Jambo lile liliweza kuganda katika vichwa vyetu. Tukasema kumbe msaada mkubwa wa Mwenyezi Mungu kwa mja wake ni kufanya ibada ya kweli, kumuomba na changamoto mbalimbali zinazokuguseni, ili msaada wa Mwenyezi Mungu uweze kufanya kazi na nusura iweze kupatikana. Ni baadhi ya wanajamati waliweza kujiunga baada ya changamoto zile. Lakini pia hata sisi leo tunapoishi na ile jamii, imefika mahala inatutazama katika jicho la heshima sana, na kuonekana kwamba katika watu ambao wanaofaa kuwashirikisha kwenye shughuli mbalimbali, kama wanataka shughuli zako ziende vizuri, basi ni hawa ndugu zetu wa Kiahmadiyya. Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tulikuwa tunashiriki shughuli zote ambazo ni za kisheria ndani ya dini tukufu ya Kiislamu, wao walianza kupata kipambanuzi cha kuona kwamba kumbe hawa ndugu zetu, ile dhana tuliyokawa nayo ilikuwa ni dhana tofauti. Kwa hiyo moja ya shughuli ambazo tumeweza kushirikishwa, mimi mpaka hapa ninapoongea sasa, nimeweza kupata nafasi mbalimbali za kiuongozi kwenye kijiji kile cha Mdimba, na kila nafasi niliyopewa nimeweza kuisimamia kwa umahiri na uaminifu, na wale ndugu niliowasimamia wamependezewa na usimamizi wangu. Mpaka ninamaliza muda wa ile shughuli yangu, bado walikuwa wanahitaji niweze kuendelea. Kwa mfano, nimeweza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa mfuko wa CHF kwenye ile zahanati ya Mdimba, mfuko ambao muongozo uliokuwa umetolewa namna ya kuusimamia, aliyeweza kufaulu kusimamia vizuri kwenye wilaya ya Tandahimba nilishika nafasi ya kwanza, kwa sababu pesa zile zilizokuwa zimepatikana za mfuko wa CHF niliweza kuzitumia kupitia kwa mwongozo kwa mfamasia wa wilaya kwenye hospitali ya wilaya kufanya manunuzi ya dawa ambazo zilizokuwa zinaletwa katika zahanati yetu. Kwa hiyo kwa mwezi zile dawa tulikuwa tunapata mara mbili, zile dawa zinazoletwa za serikali pamoja na zile dawa za CHF. Hali ile imekwenda, wananchi katika kijiji kile wakawa na imani na utaratibu wangu ambao nilikuwa nimeuanzisha. Lakini kwa sababu ilikuwa mtu unadumu miaka 5 na baadaye chaguzi inafuata, niliweza kuongeza nafasi zingine ndani ya siasa. Kwa hiyo sheria ikasema kwamba kiongozi yote wa kisiasa hatakiwi kuingia kwenye mfuko ule. Sasa mimi kwa sababu tayari nilipewa nafasi nyingine ya kisiasa, Baada ya kuaminiwa kupitia kwenye jambo lile, nafasi ile ikawa tena sikuweza kuendelea nayo, niliwaachia watu wengine. Lakini mpaka leo unavyozungumza, mfuko ule wa CHF kwenye kata ile umekufa na haufanyi vizuri, kwa sababu wanachama hawapo na wamekosa imani ya wale wanaosimamia kwa sasa. Lakini hata huku niliko upande wa pili pia nimeweza kufanya ushirikiano vizuri na ndugu zangu, mahusiano yamekuwa mazuri. Baadhi ya maeneo siasa ya kutoka upande fulani na kwenda upande wa pili, watu wanageuka kuwa ni mahadui kwa sababu ya lugha na vitendo vinavyotumika kwenye majukwaa. Lakini mimi kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, kupitia kwenye elimu ya dini, tukatambua ya kwamba kumbe siasa sio jambo ambalo tunaweza tukalichukulia kutumia nguvu iliyokuwa kubwa ya hata kivitendo eti kwa sababu ya maslahi ya kidunia kupitia katika siasa. Nikajaribu kuwaelimisha ndugu zangu kwa kuwaeleza ya kwamba siasa tuifanye kuwa ni kitu cha ziada, lakini kitu ambacho kinachotakiwa kiwe ni cha msingi kabisa ni suala zima la dini ya Mwenyezi Mungu. Kwani leo itakuwa ni jambo la ajabu kama watu wakijihamasisha kufanya maamuzi magumu na vitendo vikali kwa sababu tu ya maslahi ya kisiasa. Mtu anajitoa kwa kutumia nguvu zake na mali zake kwa ajili ya siasa, lakini tukirudi katika masuala ya dini, mtu huyu akaenda kinyume, asitumie nguvu zake, asitumie hata uchumi wake kwenye masuala ya dini. Hapa itakuwa tunakwenda kinyume. Kwa hiyo nilijaribu kuwahamasisha watu katika muundo kama huo, na wakaiona kwamba sera yangu katika siasa imekuwa ni sera mpya, kwa sababu ni sera ambayo si ya kuwachukiza watu, si ya kuwatenganisha watu, bali ni kutengeneza mahusiano yaliyokuwa mazuri, ili watu waanze kuangalia msingi mzima wa dini, alafu kwenye hatua zingine za kisiasa ziweze kuwa kitu cha ziada. Mambo haya yamenitengenezea heshima kubwa ya watu kuniamini na kuwa na ukaribu nao zaidi. Kwenye swala hili lote ambalo nimekuja kulieleza, msaada mkubwa tumeweza kuupata kupitia pale tu tulipojaribu kulia sana kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya ibada mbalimbali ikiwemo na sala ya tahajjud. Nimekubali kabisa kwamba tahajjudi ni sala pekee ya kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kupata msaada wa jambo lolote. Ukilielekea kikweli kweli jambo hili la kushiriki kwenye ibada hii, msaada mkubwa Mwenyezi Mungu atakuonyeshea na utakuja kuupata, na mambo yako mengine yataanza kukaa sawa katika maisha ya dunia, unaweza ukayaona kama majibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Elimu hii ya kufanya ibada ya sala tahajjud tuliipata hasa kupitia kwenye mafundisho ya mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya Sayyidina Ahmad alayhi salatu assalam, kwamba pale alipotueleza ya kwamba kama utalia kikweli kweli kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu kupitia kwenye sala tahajjudi kwa muda wa siku 10 mfululizo, basi kile unachokiomba kupata msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakujibu kwa kukupa msaada wa jambo hilo, aidha kukuondolea au kukuzidishia amani iweze kupatikana katika maisha yako. Katika elimu tuliyoipata ndani ya jamaati, sala tahajjudi ni silaha kubwa sana ya matatizo kwenye maisha yetu. Tumeigeuza kuwa ni tamaduni sasa. Huwa tunashiriki sala ya tahajjudi karibu kila mara, sawa na matatizo tunayoyaona, sawa na mahitaji tunayoyahitaji kwa Mwenyezi Mungu, basi tunaswali sala ya tahajjudi katika siku hizi zote ili Mwenyezi Mungu atuondolee na adha mbalimbali, lakini atuzidishie na heri mbalimbali. Haya yote kwa sasa ndio tunaendelea nayo. Niwaombe ndugu zangu wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya kwamba yeyote ambaye Anayeweza kutambua tatizo alilonalo linalogusa imani, basi njia kubwa ya kuondokana na tatizo hilo si nyingine bali ni kumwomba Mwenyezi Mungu sawa na mafundisho ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia katika sala mbalimbali, lakini tahajjudi ni nguzo kubwa zaidi kwenye jambo hili.